Of course natumai iko poa, mishe ni kama kawis. Kumbuka kwamba kila time tunahakikisha kwamba tunakusogezea vitu ambavyo vinafanya vizuri sana kutokana na wasanii ambao wanaofuatilia kila time. Sasa leo hii niko pande za Thika, nimekuja kumcheki mnyama Simba, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana kuhakikisha kwamba wanakupa security ya kutosha kinoma sana. Of course inaweza sema ni official bodyguard Pluto, na anahakikisha kwamba anamlinda na vitu vinakuwa vinakwenda vizuri. Inakuwaje mshikaji?
Yeah, niko fresh bro.
Tisha.
Ndio kwanza. Ndio kwanza.
Mi nataka uniambie kwa mtu ambaye anakutazama for the first time, Simba ni mzaliwa wapi kwanza?
Mimi nilizaliwa Western, maeneo ya Kakamega. Huko ndio niliishi nikiwa mtoto hadi nikiwa miaka 17. Ndio nikakuja Nairobi kuanza masomo Kenyatta University. Yeah.
Wakati unasoma, hii ilikuwa moja ya ndoto zako kuwa one day utakuwa namna ambavyo tunakuona?
La bro. Bado mimi ni mwanafunzi. Yeah, nasomea telecommunication engineering hapo KU. Lakini hii ni side hustle. Yeah, na kama inafanya vizuri why not? Yeah.
Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza maswali mengi sana pale. Of course body yako kila time tunaona bado ina maintain. Ni vyakula ambavyo unavikula ama ni vitu gani unahakikisha kwamba mwili yangu iko kwenye sehemu ambayo inafaa?
Ni lifestyle. Mwili sio kama nyumba, the moment umeijenga inabaki hivyo, hapana. Mwili ni mazoezi, vile unakula, vile unalala. Minimum inafaa urest 8 hours. Hiyo kwa siku inafaa unajiambia na rest 8 hours, na kunywa maji kiasi fulani, na kula protein kiasi fulani, na unafanya mazoezi ya kutosha. Unafanya mazoezi hadi una feel imeisha kabisa, hauna nguvu. Yeah, then unakuwa consistent. Si ati unaenda gym uunde mwili uache. Mwili ikiendelea kurespond unaendelea. Yeah, inakubali tu. Mi nakula 6 meals kwa siku.
6 minutes. Kisha baada ya masaa mawili na
Kitu kama hiyo, lakini nazi space out. Za kwanza tatu za asubuhi mapema kiasi. 4 hours za kudigest ama 6 hours, then za mwisho tatu.
wacha tuingie kwenye The Pluto. Tumekuona hivi juzi kati kuna sehemu ambayo ulikuwa na mshikaji na watu wakawa wanashangaa sana, inakuwaje Simba sasa ni official wa board wa nani wa The Pluto.
Yeah, kwanza nashukuru sana The Pluto. Tumekuwa marafiki kwa muda mchache, lakini ako na potential na akaniambia yo, na hii kazi unaweza nifanyia, kisha akafurahia. Yeah. Pluto anajulikana sana bro, acha nisikudanganye. Pluto tukishuka kwa gari umfungulie mlango, nyinyi watu online TV kwanza mshafika. Nikimalizana na nyinyi, wasichana wanataka kuomba selfie. Kuna vijana hapo ndani, tukienda kwa show La Viva hapo Hangout Wednesdays kama leo usiku, watu wanataka kukaa tu na yeye. So challenge kubwa ya Pluto ni watu ni wengi, na hiyo ndo kazi yangu sasa. Kwangu si kama challenge in terms of ni vigumu, kwangu ni challenge in terms of hiyo ndo kazi yangu. Yeah. So ni ku make sure yeye ako na peaceful environment, lakini bado naruhusu interact na watu kwa ile limit yenye anataka. Yeah. Fresha na Pluto ni ule boss anakuongelesha kama ndugu yako. Unaona, si ule wa kuback orders, ni ule anasema twende tufanye hii, tufanye hii. Sasa kufanya kazi na yeye inakuwa rahisi sana. Yeah. Yeah, obvious, unajua mkihang out place kama pale La Viva watu wamelewa. Drama lazima zikuwe. Kuna watu wanataka kumwangukia vitu kama hizo, kuna wakora unajua labda anataka kuchomoa simu. Lakini it's nothing I can't handle. Yeah, iko salama.
Sasa tunaona The Pluto ana mpenzi wa kwake. Hivi wote unawalinda wawili ama wewe unawakia bosi wako tu The Pluto?
Mwenye aliandika kazi ni Pluto, yes, lakini mahitaji yake ni Felicity, hata hiyo gang yote yenye wanakuanga nayo au ni mahitaji ya boss. Mtu hawezi gonga mtu hapo hivyo na mimi niko hapo. So priority ni Pluto, second ni Fel. Hiyo naye ndio ni obvious, ni obvious. Hawezi kuwa hapo na mshikaji wake alafu umemzubalia yeye peke yake. Lazima ni make sure wote wawili wako safe. Yeah.
Tukaribie Simba very soon atakuwa anawakia msanii mwingine tofauti na The Pluto. Bado umekwama na bosi.
For now nimekwama na boss. Yeah. Watu wengine nafanya kazi nao ni fitness tu na modeling. I model for brands. Seme clothing brands, vitu kama hizo. Nafanya modeling, nafanya Nauza vitu za fitness, vitu za gym, food supplements. I'm also a nutritionist, online coach and a trainer. Yeah, but for personal bodyguard, nimekwama na Pluto saizi exclusively.
Mi nataka nijue kitu moja. Nataka uniambie ni faida gani ambazo umezipata kuwa unafanya kazi na The Pluto, na pia ni changamoto gani ambazo umekuwa ukizipitia since uanze kufanya kazi naye.
Hey, Pluto ni star. Ukitembea naye siku moja, picha yako imetokea kwa TV. Watu kama nyinyi mnakuja kuni-interview nikikuwa gym. Naona brand yangu personally inakuzwa, ina grow. Zile products nauza, naona nauza the past 2 days, zimeenda sana. Yeah, na hiyo ni tu juu Pluto amepost hapo hivyo kwa story yake, watu wakaniona. Sa ni benefit sana, lakini sasa shida ni personal life. Naenda mahali watu wananiambia ndio bodyguard wa Pluto. Sina maisha yangu sasa. Kila mahali sasa nimebeba hiyo face. Nimekuwa public. Hiyo ni kitu sikuwa nimetarajia, but all in all is good. Yeah. So far sijakuwa na challenges mingi. Yeah, team ya The Pluto ni one of the best teams nimefanya kazi nayo.
Kuna watu wanajiuliza sana, Simba atakuwa anapewa mchongo aina gani hivi, hela ngapi akanunuliwa?
Kila mtu anaongelea hela tu.
Ule ni
Yeah.
jamii na mtazamo hiyo.
Mchongo. Siwezi sema the exact figures, unaelewa? Lakini ile yenye naambia watu ni estimate, yani mjue tu iko juu ya 50,000 na iko over 50,000. Sasa kutokea hapo hadi juu, mguess hadi mjijazie. Bora tu mjue iko chini ya 50,000. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye umekaa na The Pluto. Ni mtu aina gani? Ni mtu wa furaha? Ni mtu ambaye saa zingine anakuwa anazingua, ni boss wako of course. Vitu kama hivyo huwaga una maintain aje kwa kuona kwamba ni bosi nimemkosea, ama kuna time yeye mkosea?
Obvious lazima kuna time umemkosea, lakini sio kosa kubwa sana. Kitu moja na Pluto is a thinker. Mtu yote ame experience ama amekaa karibu na Pluto, yeah, before afungue mdomo anafikiria, hata akuwe amelewa, hata akuwe kwenye party, atafikiria before aseme. Na hiyo ndio imefanya tuko na uhusiano mzuri. Kabla kuja kupiga kelele atakuuliza, kuliendaje ndio ukafanya hii? Unaget? So ni mtu very wise and is very social. Anajua kubalance his life. Anajua kitu ya kukwambia, anajua how to handle people, anajua ni nani wa kuweka karibu, nani wa kuweka mbali. For his age naona ni mtu amejipanga sana. Yeah, in some ways I admire how he handles his business. As much as he's my boss, kiplani ni mentor.
Mimi nataka nijue ratiba yako kama Simba kuanzia asubuhi mpaka jioni inakuwagaje?
Tunaongelea siku zenye niko kazini na Pluto.
Ukiamka hivi masaa 4 mazoezi, toka hapo naingia huku na huku hivyo.
Amka asubuhi, nitaoga, nikule meal ya kwanza, nikae ni meditate 30 minutes, nikule meal ya pili, kisha niende mazoezi 4 hours ama 5 hours, ina depend ni muscle gani na train hiyo siku. Kutoka zoezi nitaoga tena nikule meal ya nne, kisha niende kazini. Tukikuwa na boss, obvious ni kazi tu, kazi tu. After kazi nikule meal yangu ya tano kama kawaida, ni swali, kisha nilale. Yeah.
Mko na plani yote ya kuongeza bodyguard mwingine ama bado kwa sababu umetulia hivi?
Acha ninyamazie hiyo for now. Acha ninyamazie hiyo for now. Yeah.
For now ni wewe.
For now ni mimi. Yes, I cannot say anything nor deduct anything. For now ni mimi. Yeah.
Tumeona Simba sasa hivi umekuwa ukienda kwa kasi sana na watu wengi of course watakuwa na kuona kuangalia. Kuna yale mafunzo unafunza wewe kama Simba despite ya kuwa bado uko na bosi kivyako, bado kuna training ambazo unapeana.
Yeah, actually very soon nataka kuanzisha my own company ya personal security. Ya nataka kutrain vijana the basics, na from there nitakuwa na platform msanii yoyote ambaye anahitaji security ama events, Nataka kuwa na my own team ya vijana ambao na nitakuwa na deploy, wenye watakuwa trustworthy, wenye wanaweza fanya kazi yako vile unataka. Yeah.
Vigezo ni vigani? Lazima niwe na mwili ama hivyo Kaka J ulivyo unakuja?
Mwili lazima upige chuma bro. Alafu kuna training ya boxing na martial art kidogo. Lazima ujue kudisarm any security threat. Mtu akiwa na weapons kama kisu, kama gun, lazima mtu ajue kuhandle sniffer dogs in case mtu ako na, in case tuna check for bombs ama drugs. Yeah, hizo training lazima nizifanye ndio nikikupeleka kwa client anajua ni mtu ako fully equipped. Yeah.
Kuna faida gani msanii kuwa na bodyguard?
Issue ya bodyguard ina depend na lifestyle ya msanii. Kama ni ule msanii seme amejiachilia tu, ako easy sana na hana, acha nisiseme maadui, like akona rafiki wengi wenye anaweza waamini, anaweza kaa bila bodyguard. Lakini kwa ule mtu mwenye pesa imeanza kuingia vizuri, ukianza kuingiza pesa lazima kuna watu watakuonea wivu. Na recommend mtu akuwe na bodyguard. Number one, tuseme ukitoka sherehe umelewa, hujielewi, bodyguard atakuendesha, akudrive, akufikishe kwa nyumba kama una driver. Kitu ya pili, ata make sure well-being yako iko sawa. Anything fishy, mtu anakuwekea kitu kwa drink, kwa chakula, no bodyguard atakuwa na make sure hakuna mtu atakufikia kabla imehakikishwa. Na hivyo maisha yako itakuwa more secure, more smooth. Tunaona kama vile tuko na Pluto pale La Viva, watu ni wengi. Yeye amelipwa kuleta show hapo. So watu wakuja, kuna wakora, kuna watu wazuri. Ukikuwa na bodyguard, una make sure watu wanakukaribia ni the right minded people, watu unajua, watu unaweza trust. Yeah.
Imeongezeka ngapi? Nini? Wateja wamekuja kama namna ambavyo huko natarajia? Sasa ndio unatafutwa sasa. By the way, of course huyu jamaa ametupea mashidi wazikai. Mwezi tunamtafuta Kaka J, tulia, tutakupanga. Sasa mimi nataka nijue vitu vimeongezeka, vitu gani ambazo naweza sema kwamba kutoka nianze kuwork na bosi nimepata vitu vingi sana.
Well, hatujawork muda mrefu. Kama unavyojua tumeanza kuwork juzi, lakini social media nimegrow. Kampuni yangu ya kuuza supplements, over siku moja nimepata more than 10 clients. Napatanga client moja mbili kwa siku. Nikipata 10 kwa siku, hiyo ni biashara mzuri na hiyo ni exposure ambayo nafurahia sana. Yeah.
Maybe kitu ambacho unaweza taka kuambia bosi ni kipi? Yeye alikupea nafasi. Of course kuna kitu ambacho hujai mwambia, lakini sasa kuna time kuambia mashabiki wako.
Ni shukran tu, ni shukran. Kwanza ningependa kushukuru ndugu yake Delagata. Delagata ndio tulikuwa marafiki sana kwa muda mrefu kabla anintroduce kwa ndugu yake Pluto. Nashukuru sana kwa hiyo opportunity. Alinipea platform nzuri sana. Alafu the Pluto, we ni bazu maze. Hiyo tu ndio naweza sema, we ni bazu maze. Yeah.
So kwenye mitandao ya kijamii maybe unaweza sema pale ndio watu wakufuatilia.
On Instagram naitwa Simba s.m s.i.m.ba_. Utapata information yangu yoyote hapo, nambari yangu ya simu in case mtu anataka kunifikia, personal training, gym equipment, food supplements, vitu kama hizo. Yeah, nafanya hiyo biashara.
Hello, inakuwaje? Of course nimetoka kuongea Simba official bodyguard wa The Pluto, na leo tumekuja tumetimba hapa sehemu ambayo waga anafanya mazoezi. Of course tumeweza kuongea vitu vingi sana ambavyo hukuwa unavifahamu, na ameweza kusema kwamba atakuwa anafungua kitu cha kwake very soon. Kwa hiyo hii nafasi ya kwako, unaweza kumcheck kwenye mitandao yake ya kijamii, yuko Instagram, YouTube pia nimemuona majuzi ameweza kuingia. Kwa hiyo uko wazi kuongea na yeye, na pia kama uko na uwezo wa kuingia kwenye chuo la kwake, hii ndio nafasi ya kwako. Zidi kucheki kupitia YouTube ya kwetu ambayo ni KAKAJAYONLINE. Tutakuwa umetisha sana. Bye bye.